Changamoto ya umeme, yani hapa hata raha ya umeme hatuijui. Umeme wenyewe yani bila kujiongeza kwenye sola ni changamoto yani. Mtusaidie kwamba bwana, labda umeme tunaweza na sisi tukajua raha ya umeme. Naona unakata unarudi, unakata unarudi, naona siku zingine hata siku mbili hamna umeme kabisa.
Tukiweka mafriji utakuta soda wateja wanalalamika, soda ni za moto, wateja wanakimbia. Kwa hiyo tuna changamoto sana ya umeme. Unaweza ukakata hata kwa siku mbili, siku mbili utakuta umeme hamna.
Kwa kama mfanyabiashara unaathirikaje?
Tunaathirika kwa sababu wateja huwa wanakimbia na wanafunga kwa muda ambao sikupanga kufunga. Unaweza ukashangaa nimefunga saa 1 wakati nitakiwa nifunge hata saa 3 kwa huku kwetu vijijini. Nikiwahi kufunga ni shida.
Kiukweli kuhusu mambo ya umeme tunateseka sana. Kama wiki hii yote ni kama mara ngapi? Kama mara nne. Unakata asubuhi, utakuta unakuja jioni, mara unakuja hauna nguvu. Na tena lengine utakuta siku zingine unapo nani, zingine unamaliza hata siku tatu mbili unakuwa haupo. Kwa kweli tunaumia, maana utakuta kazi zingine zina nani, utakuta mnakuja usiku kuna nani hapa. Kwa kweli tunateseka sana.
Katika kata hii tuna vitongoji 29, lakini ni vitongoji vitano tu kati ya vitongoji 29 ambavyo vinapata huduma ya umeme. Kwa hiyo kwa sasa tuna vitongoji 24 ambavyo havina umeme. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba msaada wako ili kuweza kufikiwa vijiji hivi vilivyobaki 24.
Niko Iwiji kuzungumza na wananchi, na moja ya kero kubwa ni umeme, na huu umeme katika maeneo mawili. Moja,
Ndiyo.
tuna vitongoji 24 umeme wa REA, tutaomba utupe kauli ya matumaini. Pili, hapa Iwiji tuna shughuli mbalimbali ambazo zinategemea umeme, lakini umeme unakatika katika, hatimaye shughuli zetu zinakwama. Sisi wauzaji wadogo wadogo ambao tuna maduka, mafriji yanaozesha vitu, kero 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 kero. Tunaomba jibu juu ya hayo mambo mawili.
Nianze na hilo la pili, mheshimiwa,
Ndio,
la umeme kukatika katika.
ndio.
Bahati mbaya sasa hivi laini ambayo inatumika huko tuseme maeneo mengi ya Mbeya vijijini tunachangia na wenzetu wa mkoa wa Songwe, ya Songwe Mkwajuni. Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tunajenga laini ambayo itatoka Mwakibete kwenda Songwe Mkwajuni ili hitilafu zinazotokea na wilaya ya Songwe Mkwajuni kule Songwe zisiwaathiri wateja wetu wa Mbeya vijijini, na tunatarajia laini hiyo itakamilika mwezi wa pili.
Okay.
Kwa hiyo laini hiyo itakapokamilika mwezi wa pili, tuna hakika tutakuwa tumetibu hilo tatizo la kukatika katika kwa umeme maeneo mengi ya Mbeya vijijini. Lakini kwa hatua ya haraka pia hicho kijiji kwa sasa kimeungwa kwenye laini inayotokea Ileje. Sasa tutajaribu kwa haraka kuja kuwarudisha kwenye laini yetu ambayo tunaita laini ya Mbozi ili tuangalie wakati tunasubiri hiyo laini nyingine kukamilika mwezi wa pili. Lakini kuna hatua nyingine za muda mfupi ambazo tutazifanya
Hizo ndo tunazozihitaji hizo.
ili kupunguza hilo tatizo, na nadhani hilo tunaweza tukajaribu kufanya wiki hii. Amina, amina.
Asante sana. Kwenye REA tuna vitongoji 24 vimesalia. Mpango upoje?
Upande wa miradi ya REA, miradi hii inatekelezwa kwa awamu, na kwa awamu ambayo sasa hivi REA wanakamilisha mikataba, kutakuwa na jumla ya vitongoji vya Mbeya vijijini 114 ambavyo vitapatiwa umeme kupitia mradi ambao REA wanakamilisha mikataba sasa hivi.
Ndio. Kwenye mwaka wa fedha huu, si ndio?
Kwenye mwaka nadhani wale kwenye mwezi huu wa kwanza au wa pili wanaweza wakaripoti.
Meneja mnamsikia hapa, kandarasi tena wanarudi site kuanzia mwezi wa pili. Vitongoji vilivyosalia tuviingize vitongoji vingapi? Tukubaliane mimi na diwani. Baada ya hapo mwaka wa fedha ukifunguka tena, kwa vile vitongoji vitakavyokuwa vimebakia tuvimalizie, lakini kipaumbele itakuwa shule.
Shule ni muhimu sana sababu ina watoto wetu wako pale, si ndio? Vijiji sawa, lakini shule na vijiji ambavyo viongozi hapa watakaa. Kwa hiyo jukumu na mimi naliacha kwa viongozi hapa, mkubaliane vijiji vingapi, lakini mimi nikiangalia tathmini ya hivi vitongoji vingapi jimbo zima la Mbeya vijijini, ili visije vikawa sasa vitongoji vyote vikaenda Iwiji. Ni jambo jema, lakini tuangalie na wengine.